Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi and big shout out kwamba umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. Kuna kitu ambacho nimeona si mbaya nikija kupiga story na wewe, kwa wewe ambaye unatufuatilia sana, tuzungumze kwa upande mwingine, wewe kitu kama hichi unakionaje? Kwa sababu ni tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea huku katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza lake kwa upande wake, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, lakini ukweli ni kwamba wanaujua wao ambao wana jambo hili, lakini mimi na wewe tunaweza pia tukadiscuss na tukachukua mawazo tukaona, kumbe fulani anawaza hivi na fulani anawaza hivi, basi ngoja tuone kitakachotokea. Kitu ambacho nimekuletea ni kuhusiana na tetesi za Harmonize kuweza kuondoka pale WCB. Ni historia ambazo zimekuwa zikisemekana sana, zikizungumzika sana katika mitandao. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nazisikia story hizi ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11, kipindi kile Wasafi Festival imeanza kwa mara ya kwanza. Nakumbuka zilisemekana story nyingi sana, na hata katika baadhi ya show za Diamond Platnumz zilionekana kama kuregarega hivi, watu wakasema kwamba unajua Diamond hayuko sawa kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize anataka kuondoka Wasafi. Harmonize mkataba wake umeisha na amekataa kusaini mkataba mwingine chini ya Wasafi. Watu wengine wakawa wanazungumza vile, lakini maisha yaliendelea. Wasafi Festival mwaka jana ikaisha, tukaingia mwaka mpya 2019, maisha yameendelea na mpaka leo tuko mwezi Agosti mwaka 2019, tumesaliwa na miezi minne kuweza kuumaliza mwaka, lakini bado hatuoni ameondoka labda WCB kabisa, lakini kuna baadhi ya viashiria ambavyo vinaonyesha na kuonekana kwamba msanii huyu si msanii wa Wasafi kwa yaweza kuwa, lakini ni story ambazo hazijapigiwa mstari kwamba ni kweli Harmonize ameondoka Wasafi, kwa sababu hata katika listi ya Wasafi Festival pale mkoani Dodoma amekuwepo katika listi ile. Kwa hiyo unaona kwamba ni story zinaendelea, lakini wanasema siku zote kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Najua kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza, wanasema kwamba ikitokea kaondoka atakuwa amekufa kimziki, ikitokea kaondoka atakuwa amemfanyia Diamond dharau, ikitokea kaondoka tutamunfollow, tutafanya nini? Kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake, lakini kufahamishe kwamba ufahamu, Harmonize ndiye msanii wa kwanza kusainiwa chini ya WCB. Kama unakumbuka that time Wasafi inaanza, msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale WCB alikuwa ni Harmonize, na alianza kutoa ile ngoma yake Aiyola. Kama unakumbuka, ilikuwa ni ngoma fulani ambayo ilifanya vizuri, tukaanza kuona Diamond akaanza kuweza kumpublish ile hadi wakashirikiana ngoma na Diamond pia. Nakumbuka video yake ikaenda kufanyika Afrika Kusini. Ilikuwa ni ngoma fulani, nimesahau jina la ile ngoma, lakini ni ngoma ambayo aliweza kushirikiana na ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kabisa kushirikiana kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Diamond ame play part kubwa sana katika maisha ya Harmonize. Tuende mbele turudi nyuma, tukubali tukatae. Amewahi kukiri Harmonize mara nyingi sana, na hata katika story ambayo nilikuletea kama siku tatu zimepita nyuma, baada ya Harmonize kupatiwa ile tuzo na YouTube kama msanii mwingine Afrika, msanii mwingine kwa Afrika nzima, miongoni mwa wale wasanii wa nne ambao aliwataja kwamba wamepewa tuzo hiyo ya heshima na YouTube, yeye pia ameongezeka. Tuliona aliweza kumshukuru nani Diamond kwa ule mchango ambao ameuonyesha, kumtoa kule Chitohori Mtwara, kumfikisha duniani, anafahamika katika map ya dunia nzima kwamba naye anaimba kutoka Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakisemwa, lakini kuna baadhi ya viashiria ambavyo vimekuwa vikionyesha kwamba Harmonize atakuwa ameondoka Wasafi. Tukianza na pointi ya kwanza, Wasafi Festival ilipokuwa mkoani Mwanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale, na hata Diamond alipoulizwa alionyesha kama kuchukizwa na baadhi ya maswali. Wasafi Festival ilianzia pale mkoani Muleba, ilianzia pale Muleba mkoani Kagera. Harmonize hakuweza kuwa katika ile list ya performer. Walipoenda mkoani Tabora, Harmonize hakuwa katika list ya performer. Ila walipoenda mkoa wa Mwanza ambapo ndio ulikuwa mkoa wa tatu, Harmonize alikuwepo, lakini kuna utofauti ambao ulionyesha. Tunafahamu kwamba katika hizi show unakuta show ya Wasafi Festival kuna gari ambazo zimeandikwa Wasafi Festival, si ndio? Lakini Harmonize aliingia mkoani Mwanza na magari ambayo yameandikwa Konde Gang. You know that amezungumzia swala la Konde Gang akasema kwamba si lebo bali ni kama company tu ambayo yuko nayo, ni kama watu ambao anakuwa nao katika kampani yake, na akasema inshallah kama Mwenyezi Mungu akijalia huko baadaye akaja kumiliki lebo yake itakuwa inaitwa Konde Gang lebo. Na akasema kumanage msanii si kitu kidogo sana, aliwahi kukiri hilo, nakumbuka kwa akifanya interview. Kwa hiyo alipokuja na zile gari za Konde Gang, watu wakashangaa wakasema, ah, huyu si ni msanii wa Wasafi, mbona yupo na gari za Konde Gang, hajapanda gari ya Wasafi Festival? Kwa ile swali Diamond Platnumz aliweza kuulizwa kwamba kuna utofauti gani wa kumuona Harmonize anakuja na gari za Konde Gang na asipande gari za Wasafi Festival. Diamond kama swali Ambalo alichukia sana na hata jibu lake halikuonyesha kama jibu zuri sana. Kama unakumbuka tulifanya naye interview pia kupitia Mwendokasi TV tu, katika miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa alikuwa ni hayo, akaonekana kama kutokufurahia lile swali ambavyo aliulizwa, kwa sababu amekiri akasema kwamba kila mtu amekuwa na sababu zake. Harmonize amekuwa yuko booked katika show zingine, yeye pia ametokea Uganda lakini amefika Mwanza, kwa hiyo ilisingekuwa ni sababu ya wote kuanza kujirundika kwenye gari moja na hali ya kuwa labda kuna gari zingine wanaweza wakatumia. Watu walielewa lile jibu la Diamond Platnumz na kuna baadhi wengine hawakuelewa, lakini ni story ambazo zimekuwa zikiwepo katika mitandao, watu wakisema kwamba ni kweli anaondoka, ni kweli anaondoka. Na nakumbuka kuna hata show moja alienda kufanya kule nchini Sudan, haikuonekana kama vile Wasafi wameipromote kwamba Harmonize atakuwa kule Sudan na show hii na hii, kama ambavyo tunaona sasa hivi Diamond anapromote sana show za nani, za Mbosso, mara Mbosso ameenda Muscat, mara Mbosso ameenda sijui wapi. Tunaona sana Diamond Platnumz anazipromote, na hata juzi tumeona katika page yake amempromote sana Lava Lava na ngoma yake mpya ambayo yuko nayo sasa hivi. Lakini kwa Harmonize kama kuna baadhi ya vitu vimeenda vinapungua, na hata ukipita katika page ya Diamond Platnumz ana siku kama vile hajashare vitu vya Harmonize katika page yake. Sasa kuna kitu ambacho kimeonyesha utofauti baada ya Harmonize leo kuonekana katika ile biography yake pale hayupo under WCB. Ni kitendo ambacho kimeshtusha watu wengi na kusema kwamba oh, tayari ameondoka WCB, lakini mbona hawajatutangazia WCB kama anaondoka, lakini mbona ameenda kwenye show ya Wasafi Festival kule mkoani Dodoma? Why inakuwa hivi? Tunafahamu kwamba wasanii wote ambao wapo chini ya WCB, ukipita pale katika bio zao utaona kuna kile kitu kwamba under WCB, lakini kwa Harmonize kwa sasa hivi hakipo, kitendo ambacho kimeonyesha utofauti mkubwa sana, na baadhi ya watu wakasema yes, it means kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Zamani Harmonize katika bio yake pale alikuwa ameandikiwa kwamba under WCB, sign under WCB, lakini kwa sasa hivi ukipita katika peji yake imeandikwa kwamba Harmonize_TZ, alafu pale chini imeandikwa Konde Boy Artist East African Young Star, alafu akaweka pale ile bendera ya Tanzania, alafu pale chini kuna ile hashtag ya WCB for life, you know that, nisikilize kwa makini, WCB for life. Alafu pale chini ameweka ile booking, akaweka ile account, ile email yake ambavyo kwa mtu ukitaka kumbook ambayo inasema at bookharmonize@yahoo.com. Alafu pale chini ameweka ile hashtag ya video yake ya Magufuli ambayo kama unafahamu ule wimbo wake kwa Ngwaru amefanya remix ambayo inaitwa Magufuli. Lakini zamani haikuwa hivyo. Ukipita katika biography za watu wengine ambao wapo chini ya Wasafi, kwa mfano Mbosso, Mbosso imeandikwa hivi, Mbosso artist, alafu pale chini imefuatia Mbosso Khan, singer, songwriter, artist, singer, songwriter, actor, mtu wa gitaa pia, alafu imeandikwa kwamba signed under WCB Wasafi label booking, akaweka pale manager Mbosso@gmail.com, akaweka pale na zile contact za meneja wake, alafu pale chini akaweka ile video yake ambayo iko nayo sasa hivi ya maajabu, unaweza kuenda kuitazama YouTube kule. Ukienda kwa Rayvanny imeandikwa kwamba Vanny Boy, msanii from East African Tanzania, BET Award winner, signed under WCB Wasafi, booking at makamejuma10@gmail.com. It means kwamba ukitaka kumbook yeye utafollow ile email ya Makame Juma ambaye it means kwamba inawezekana ndio meneja wake. Ukienda kwa Lava Lava anatumia at Lava Lava, pale chini kuna Ninja artist, msanii from East African Tanzania, signed under WCB record label, booking, na yeye pia amemweka pale meneja wake, unaweza kubook. Sema yeye pia ameweka kutaka kubook, utabook at Wasafi, alafu pale kuna vitu vinaendelea pale mbele. Kwa hiyo kuna utofauti ambao umeuona pia Mbosso, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny na watu ambao wako chini ya Wasafi wote, ile crew nzima ya wasanii ukimtoa Diamond Platnumz wapo chini ya Wasafi, walikuwa na ile signed under WCB, lakini kwa Harmonize sasa hivi haionekani, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wamepigia mstari wakasema it means kwamba kama ametoa ile signed under WCB kwa sasa hivi hayupo chini ya WCB, ingawa haijaweza kutangazwa dhahiri kwamba definitely Harmonize ameondoka Wasafi, lakini ukipita katika biography yake utaona hicho kitu ambacho nimekuletea kwamba kinaleta utofauti, na baadhi ya watu wakaanza kudoubt kwamba inakuwaje wenzake pale chini kuna sign under WCB, lakini kuna Konde Boy artist East African Young Star akaweka ile bendera ya Tanzania, WCB for life. It means kwamba anaweza kuwa kwamba ni team WCB kwa maisha yake yote, lakini asiwe ni msanii wa WCB. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amezungumza upande wake. Kuna sababu nyingine ambayo pia imeweza kuingizwa katika hili. Tunafahamu kwamba Harmonize anatamba na hii issue ya Konde Gang, ni watu tunaona anaposti anafanya nini Konde Gang, Konde Gang, na ilianza kwa Konde Boy kwa sababu yeye ni Makonde, unafahamu. Kwa hiyo akanatumia ile Konde Boy, Konde Boy, hatimaye imepatikana Konde Gang. Kuna show moja ambayo Harmonize alienda kuifanya kule nchini Sudan, alionekana na mtu mmoja ambaye kuna baadhi ya watu wameanza kudoubt na wanasema kwamba ndiye anaenda kuwa meneja wake mpya, na kuwa anamzungumzia Dr. Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Jembe ni Jembe. Ni mmiliki wa kituo cha radio kiliopo jijini Mwanza. Jembe tunafahamu kwamba amekuwa ni part ya Clouds kwa muda mrefu sana, amekuwa ni mfanyakazi wa Clouds kwa muda mrefu sana, alikuwa ndio tunaweza kusema kwamba ni muasisi wa kile kipindi cha Njia Panda cha Clouds FM. Lakini Jembe Kuna muda kama aliegemea sana WCB, hakuwa Clouds. Hivyo mwisho wa siku ukawa ukipita kwenye peji ya Jembe utaona comment za Diamond, ukipita kwenye peji ya Diamond utaona comment za Jembe, lakini siku hizi ni kama zimepungua, na inavyosemekana kwamba Jembe na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawaelewani. Kitu kikubwa ambacho kimefanya wasielewane ni kwa sababu Jembe ndiye anayemconvince Harmonize kuondoka Wasafi, na hata ukipita katika peji ya Harmonize comment za Jembe ni nyingi, ni nyingi sana. Kuna ile posti Harmonize ameiposti masaa 6 yaliyopita, alisema kwamba hapo ulipo mgeukie mwenzio mwambie usijisaulishe wimbo namba 1 kule YouTube ni Magufuli. Alafu Jembe alicomment akasema hatari fire. Ukipita katika posti nyingine ya Harmonize ambayo ameiposti masaa mangapi huko nyuma, aliposti akaandika ile hashtag ya 20 Konde 19, alafu akasema ya speakers they fine, maana ndio kwanza mwezi wa 8. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna zile nyimbo 20 za Konde Boy ambazo zimeingia katika, yani zimekuwa ni nyimbo kubwa sana, nyimbo 9. Alafu pale Jembe alicomment akasema kinde, alafu ile fire. Baadaye kama vile amekosea ile comment yake akasema kwamba I mean Konde, it means kwamba alikuwa anamaanisha Konde alafu fire. Yani comment zake ni nyingi sana katika posti za Harmonize siku hizi, lakini kwa Diamond Platnumz ni kama zimepungua. Na watu wengine wamekuja kulithibitisha hili ni kwamba Jembe ni Jembe anamtoa Harmonize pale kwa sababu hata ile show ya Sudani walikuwa naye, na ukaribu wa Diamond Platnumz au WCB na Jembe umepungua. Mwaka jana katika Wasafi Festival, matangazo ya Wasafi Festival jijini Mwanza yalirushwa na kituo cha redio yake cha Jembe FM, lakini mwaka huu hayajakuwepo kabisa, yamerushwa na redio moja iko pale Mwanza inaitwa Lake FM, lakini Jembe hakuweza kurusha, na sababu ambazo zilisemekana ni kwamba hawapatani Wasafi pamoja na Jembe. Umenielewa eh? Mambo yanakuwa ni mengi, muda tu hautoshi. Lakini kwa upande mwingine tena kuna comment ambazo zimekuja tofauti baada ya watu kusema kwamba the return of Kiuchila, tunaona Harmonize ndiye anaisupport sana kuliko watu wengine, kwa sababu hata kingekuwepo kitu kingine kwa WCB tunaonaga hata kama kitu kinamuhusu Diamond utaona kina Harmonize wana post wana support, kitu kinamuhusu Rayvanny wata support, kitu kinamuhusu nani wata support, lakini mbona hii imekuwepo tofauti? The return of Kiuchila kwa upande wa WCB hakuna hata msanii yote ambaye anamsupport zaidi ya Harmonize peke yake, ambaye ndiye anaonyesha yupo naye karibu na ndiye anaonyesha kwamba amemleta Kiuchila. Na kama umfuatilia baadhi ya interview alisema kwamba anamleta Kiuchila hivyo, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo wameshirikiana, kama kuna ile Marble Remix na ngoma zingine ambazo umeziona ni ngoma tatu ambazo walitoa mwanzoni, na leo imetoka ngoma nyingine ya Kiuchila, Harmonize ameweza kuiposti. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna jambo linaendelea. Kuna ngoma moja ambayo ni ya Kiuchila imetolewa leo, Harmonize ameiposti muda mfupi uliopita, ni ya Kiuchila amemshirikisha Eddy Kenzo, inaitwa Pepeta. Harmonize akaandika kwamba kaka mkubwa anakuambia mumempa nafasi, hataki kuangusha, yani kabla hazijapoa anaongezea nyingine. Hii hapa official Q Chief na Eddy Kenzo inaitwa Pepeta. Akasema pale nenda kwa bio yake ili uweze kuitazama Pepeta au kuisikiliza Pepeta. Lakini pia kuna utofauti ambao umeonyesha kwamba inakuwaje, mbona hizi sehemu zingine kama Diamond Platnumz, kina Babu Tale, kina Salam Sharaf, kina Mbosso, kina Darin, kina Rayvanny hawamsupport Kiuchila, anasapotiwa na Harmonize tu, na inavyoonekana kwamba Kiuchila yupo chini ya Konde Gang. It means kwamba Harmonize ameondoka kweli Wasafi au inakuwaje? Maswali yameendelea kuwa mengi katika mitandao. Kuna kitu kimoja ambacho Harmonize alikiposti akaandika hivi, aliposti bango la Kiuchila, kuna show moja anaenda kufanya sehemu, alafu akaandika, kwanza kabisa ni washukuru wasanii wenzangu tulioshirikiana kwa pamoja katika project hii ya The Return of Kiuchila, lakini media zote pendwa ambazo zimekuwa bega kwa bega na bro wangu Kiuchila mpaka sasa, kiukweli ngoma zimebahatika kuwa pendwa mtaani na yale malengo makuu yashaanza kuonekana. Hatimaye kaka yangu Q Chief aishaanza kupata mialiko mbalimbali ya kwenda kutumbuiza. Hii imenipa faraja sana na kunifunza kitu kikubwa. Tanzania ni nchi yenye upendo na amani, haijalishi umeteleza mara ngapi, ila ukiwaomba wanakupokea kwa mikono miwili. Leo Q Chief amegeuka mfalme mpya kabisa. Ile kiu yangu ya kumuona anafanya show zake na kusimamia familia ile kabisa, ile kiu yangu ya kumuona anafanya show zake na kusimamia familia iliyomzunguka ishaanza kukatika, ishaanza kukatika. Mungu mkubwa sana. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, jiji zima linahamia Tabata tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2019 pale Mona Lounge. Unaweza kubook show kwa Q Chief kwa kupiga nambari za simu ambazo alizitaja pale, akaweka hashtag ya The Return of Kiuchila, go go king go, akawa ameandika vile. Lakini kuna kama kiutofauti fulani ambacho kinakuja kwamba inakuwaje ndo anamsupport peke yake, alafu tunafahamu kwamba Harmonize yuko chini ya WCB. Kama Harmonize yuko chini ya WCB, Inakuwaje anamsupport Kiuchila, WCB hawamsupport Kiuchila? Maswali yamekuwa ni mengi, lakini kiukweli majibu ni kama yanakosekana. Ni kitu ambacho tumekuletea pia kwa upande wako, unaweza pia ukadropisha komenti zako kwa upande wako ukatuambia wewe swala kama hili unalionaje. Lakini kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye akaniambia kwamba kama kuna kitu fulani kitakuja kutokea hapo mbele na kinaweza kisiwe kizuri kwa Harmonize kama ataondoka WCB. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia unajua Harmonize ni mtu ambaye amesainiwa WCB kwa muda mrefu sana. Ni kweli ana matunda yake ni makubwa ambayo ameyachuma WCB, lakini pia naye ana pato fulani ambalo ameliongeza WCB kutokana na kazi ambavyo anafanya. Twende mbele turudi nyuma, tukubali tukatae, Harmonize ni msanii mkubwa kwa sasa hivi. Show ambazo anafanya Harmonize huwezi kulinganisha na show ambazo anafanya Lava Lava au Mbosso. Kipato ambacho anaingiza Harmonize pale WCB si kipato ambacho anaingiza Mbosso. That's why watu wanasema kwamba endapo Harmonize akiondoka WCB atamuumiza sana Diamond Platnumz. Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba kuondoka kwa Harmonize ataenda kuwa kama Rich Mavoko, ataenda kupotea, ataenda kuwa bust tena. Lakini sijui inakuwaje, ila kila mtu amekuwa akitoa komenti zake, kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake. Viashiria vinaonyesha ni kwamba Harmonize safari yake kuondoka WCB imenukia. Sijui ni kwa nini inakuwa hivi, lakini ukipita katika bio yake amejiondoa under WCB. Mpaka dakika hii bio yake inasoma vitu vingine tofauti na ambavyo wenzake wanasoma kwamba under WCB Music Label. Hayupo under WCB Music Label katika bio yake, ila hatujui ndani ya WCB kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Wacha tuone nini kitatokea, hatusita kukujuza. Lakini kuna safari moja ambayo inaonekana itakuwa ndefu sana, alafu kuna mambo fulani ambayo utakuja tuyajue mengi hapo mbeleni. Hebu dropisha comment yako, unadhani ikitokea kama ni kweli Harmonize akaondoka WCB itakuwa ndio mwisho wake wa muziki au kuna mafanikio makubwa ambayo atayapata nje ya WCB? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Tuma. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana na karibu tena kwa mara nyingine.
Never, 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 never. Usikate tamaa maana Mungu anakuona.
Nasema never, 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 never. Okay. Now I make my paper, and I bless my family. Wale walonicheka, nicheka, eti navaga kanda mbili. Now I make my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, I'm alone.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.